Karibu sana.
Asante, asante.
Hey, unaongea na Flora.
Unaongea na Flavia.
Flavian.
Ndio.
Karibu sana my dear.
Asante.
Ehe, na tulikuwa tunaongea na Pius akatuambia umekuja naye, tukamwambia basi tunamuomba angalau tumuone. Kwanza umeingia tunakurekodi, tusamee. Yawezekana ulikuwa utaki, lakini hakuna namna.
Usijali. Ah, sikutarajia.
Karibu sana.
Hakuna shida.
Tumeambiwa unaitwa Flavian.
Ndio, naitwa Flavia.
Karibu sana na mimi nadhani unanifahamu. Leo nimefurahi kukutana na wewe. Nataka angalau kwa kifupi sana, kwa faida pia ya wengine, ni ulikuwa na shida gani na imetatulikaje?
Mi nilikuwa na shida ya saratani ya kongosho.
Saratani ya kongosho.
Ndio, niligundulika na saratani mwaka 2020. Nilianzia matibabu Bugando, baadaye nikapata rufaa ya kwenda Muhimbili. Muhimbili nilipofika nikafanya vipimo, wakanifanyia kwanza operation maana kulikuwa kuna uvimbe kwenye kongosho. Baada ya kufanyia operation ile, ndo baadaye wakagundua kwamba ilikuwa ni saratani. Maana ile uvimbe baada ya kufanya operation walienda kuupima. Ndo majibu yakaja kwamba ni saratani ya kongosho.
Ambayo ilikuwa stage gani, kiwango gani?
Ilikuwa stage 2.
Ilikuwa ya pili.
Ndio.
Na ilikuwaje sasa baada ya kuambiwa? Kwanza ulivyoambiwa ulipata mshtuko gani? Kwa sababu unajua saratani is danger.
Ni kweli. Yaani mtu mwingine anaweza akachukulia labda ni kitu cha kawaida, lakini ukiwa umepitia hiyo changamoto ndio mtu anaweza akaelewa ni nini ambacho unamaanisha. Kwa kweli, kwa kifupi niseme, yani ni kitu ambacho ni kumshukuru kwanza Mungu tu, likikutokea lipokee, lakini ni safari ambayo ni ngumu sana na ni changamoto kubwa. Ukiangalia suala la kiuchumi, familia, kutibu ugonjwa wa saratani ni gharama kubwa sana. Lakini namshukuru Mungu mpaka kufikia hapa kwamba nipone haraka ili niweze kurudi nyumbani Mwanza. Siku natolewa uzi akaniambia, nikamwambia sinaweza nikaondoka, mbona naona kidonda kimeshafunga.
Hapo ulikuwa bado hujaambiwa kama una saratani?
Hapana, kabla sijaambiwa na saratani. Basi akaniambia hapana, ule uvimbe wako ulivyotolewa tuliona hauko vizuri, tukataka tuupime kwanza ili tujiridhishe shida ni nini. Ndo baadaye akaniambia inatakiwa ufuatilie majibu. Nikamwambia majibu yanapatikana wapi? Akaniambia unafuatilia maabara kuu. Sijui hata maabara kuu Muhimbili iko wapi. Sababu ndo the first time naenda kwa ajili ya issue ya nani ya uvimbe tu. Nikauliza, nikafika mpaka maabara kuu, nikajitambulisha, nikawaambia kwamba daktari anadai kwamba kuna vipimo vyangu viko hapa. Wakaniambia jina, namba ya faili, nikawatajia. Akaniambia majibu yako yako tayari. Basi akaniambia kwa kweli majibu yako nashindwa hata nianzie wapi. Alivyoniambia hivyo majibu sio mazuri, of course nilihisi inaweza ikawa saratani kwa sababu hata Bugando mwanzoni aliniambia kuna viashiria vya nini? Vya saratani. So alivyoniambia majibu sio mazuri, kengele ikapiga kichwani. Basi ndo akaniambia inaonekana una kansa. Kwa kweli niliinama, nilitulia kwanza, nilisikia kama vile nimehama. Yaani akili ikawa haipo kabisa. Nikawawaza watoto. Yaani kitu cha kwanza kabisa kuwaza ni watoto nyumbani. Nikasema Mungu wangu, saratani ninavyoijua saratani mimi. Leo hii naambiwa na saratani. Yaani nikawa naona ni issue ambayo sidhani kama ningeweza kwa kipindi kile. Lakini nilisikia tu nafsi ikiniambia relax. Nikatulia, nakumbuka nilifuta machozi nikainuka, nikamuuliza tu swali. So daktari tunafanyaje? Akaniambia sasa hivi natakiwa kabisa. Akampigia daktari ambaye yuko kitengo cha oncology pale pale. Kamuuliza upo ofisini? Akamwambia nipo. Akamwambia nina mgonjwa wangu hapa nimemfanyia operation nini, imegundulika ana saratani, naomba nimtume kwako. Akaniambia mwambie aje ofisini. Kweli nikaelekezwa oncology, nikaenda. Daktari pale pale akanipokea, akaniandikia na hivi vipimo vya kufanya. Nikafanya vipimo na yeye majibu kujiridhisha, na yeye majibu yakatoka, ikaonekana kweli ni saratani na ikawa inatakiwa sasa nianze kufanya hizo chemotherapy. Nakumbuka at first aliniambia nitatakiwa nifanye chemotherapy 6 hadi 8. Nikamuuliza kwa nini nifanye na nimeshafanyiwa operation, mbona wanasema operation umetoa uvimbe vizuri? Akaniambia ukishafanya vile, ukishaichokonoa ni rahisi kufanya nini, kusambaa.
Pole.
Ili kujiridhisha ni bora nifanye hizo chemotherapy. Kuanzia pale ndo safari yangu ikaanzia pale, nikawa ni kitu ambacho nilikuwa sikielewi, nikaanza kusoma na mimi nafuatilia, nikaongea na daktari wangu, namuuliza maswali, ananisaidia mpaka nikaanza safari yangu ya matibabu ya kansa. Nakumbuka nimefanya kemo ya kwanza, ikawa tu poa. Nilipata changamoto kidogo, unajua mwili bado, nikapata kidogo kama vile ile hamu ya kutokula, Ile mwili kunani kuchoka, nikaanza kutoka na vidonda mdomoni, lakini sikuona kama ni big deal. Nikaendelea tu kujikaza. Yaani pale mimi nakimbizana niwahi kumaliza. Mimi alichoniambia ukifuata utaratibu matibabu utapona. Nasema kama kina hichi kitu unaweza ukatibiwa ukapona, hata mimi nitakuwa katika wale wanaopona. Basi nikaendelea tu vile nasoma kwenye mitandao, nafuatilia lishe, nikafanya kemo ya pili, kemo ya tatu, kemo ya nne nilichoka kabisa. Yaani ilifika mahali nikienda ninavyoenda, siku kama leo naenda kufanya vipimo, kesho nifanye kemo. Nilikuwa nikifika kwa daktari kwanza naanza kulia kama mtoto kwa sababu yale maumivu nayo yapata. Kwa sababu hata unapokuwa unafanyiwa yaani ile drip ilivyo, kadri inavyodondoka tu, inavyoanza kudondoka tu mwilini na yafili yale maumivu. Yaani ni mtu unahangaika, unakosa pumzi, unafanyaje? Unasikia kama unakatwakatwa na viwembe mwilini. Yaani mpaka nimalize ile unakuta yani kama ni kulia nimeshalia vya kutosha. Yaani inafika mahali sasa unakuwa huongei hata kabisa, ufanye kitu, ni kutapika, huku drip, huku ni maumivu. Basi yani ni changamoto kwa kweli.
Pole sana.
Yaani mtu asikudanganye. Asante mbili. Nilikuwa nimeshapewa dawa za hospitali, nimetumia, zimeisha, lakini maumivu yale yakawa yako vile vile, ni maumivu makali. Nimetumia hizi ndani ya wiki mbili, Miracle Chai na hii hapa Ejisera. Nikarudi hospitali, nikamwambia daktari, akaniuliza vipi maendeleo, nikamwambia bado nasikia maumivu, naomba tufanye tena kipimo, tuangalie shida ni nini, mbona sioni kupata nafuu. Tumefanya kipimo, akaniambia ule uvimbe unaonekana haupo hata kidogo, hauonekani kabisa.
Hauonekani tena.
Nikamwambia na yale maji kwa sema yamejaa kwenye kizazi, akaniambia haoni tena. Akasema umetumia nini? Sikumwambia kwa kweli, sikumwambia kama nimetumia Ejisera wala Miracle Chai. Nikamwambia baba ni zile dawa. Akaniambia haiwezekani, mbona mwanzoni urudi tena na complain maumivu? Nikamwambia sijui, labda ni dawa zile zimenitibu, lakini kitu ambacho mimi kimenisaidia ni hii. Na unavyoniona hata hii ngozi yangu sikuwa hivi. Ilikuwa ni ile inakuwa kama ina utango tango, nimefifia kabisa, yani ukiona kabisa unajua huyu mtu anaumwa. Ilikuwa ni tofauti na unavyoniona kwa sasa hivi. Lakini mimi mwenyewe hata ninavyoitumia ni tofauti kabisa na nilivyokuwa. Ni kitu ndani ya muda mfupi, lakini matokeo nayoyaona ni makubwa zaidi ya mwanzo.
Na Pius alituambia kwamba kuna ndugu yako ulimuunganisha baada ya wewe kupata nafuu na kuendelea vizuri, ukamuunganisha ambaye alikuwa pia na saratani ambaye yuko Dar es Salaam. Yeye ni nani yako na anaendeleaje?
Yule ni rafiki yangu, tulifahamiana tu, ni kwa mwanzoni nilipokuja kuanza kazi Mwanza, niliishi kwao, nilipanga, nilikuwa mpangaji kwao. Tumekutana tu Muhimbili na yeye ile kwenye ile kliniki ya oncology, nikamshangaa na wewe, akaniambia mimi na saratani ya matiti, okay?
Clinic.
Tukawa ile tuna ule ukaribu fulani. Ndio baadaye nika introduce hii Ejisera kwake, nikamwambia. Hakusita kiukweli, akaanza pale pale, nikamwambia utumie na zingine uangalie, kwa sababu
Alichukua kopo ngapi za Miracle Chai na box ngapi za Ejisera?
hizi sikumbuki Miracle Chai alichukua kopo ngapi, lakini nakumbuka Ejisera alichukua boksi 8. Yeye akaniambia anatumia zote kwa pamoja, asubuhi na jioni. Anachoniambia akaniambia ukiniona Flavi, ngozi yangu ni kama mtoto mdogo. Akaniambia napata usingizi na lala vizuri kabisa, kilishafunga kabisa, hasikii maumivu yoyote.
Na kidonda,
Hasikii.
na alikuwa anaweka pia Ejisera kwenye kidonda pamoja na kula.
Alikuwa ananyunyizia pia pale kwenye kidonda ndio. Maana kidonda chake kilichelewa sana kufunga. Kwa hiyo
Natamani kuona karatasi zako za hospitali. Oh, Tomaso. Tomaso.
hakuna shida.
Seriously, ninasema kuna kitu Mungu ameweka.
Yaani hizi ni baadhi tu, ninazo ni nyingi kwa sababu ngoja nikupe baadhi tu.
Yaani wala usinipe. Mimi nataka tu nijionee hapa mwanzo kwa sababu pia mtazamaji atakiwi kuona. Ninaona vipimo, Flavian, karatasi ni nyingi, risiti za malipo ni nyingi za kutosha, na kuna za Muhimbili, kuna za Bugando. Hakika nasema Mungu ameonyesha mlango. Flavian, sasa unajisikiaje?
Kwa kweli kiukweli mimi najisikia niko vizuri, sasa hivi nina nguvu, shughuli zangu nafanya, maanake nina miaka kama miwili siendi kazini, lakini sasa hivi nimeshaanza kwenda na kazini. Shughuli zangu nafanya kama kawaida kabisa. Mwanzo nilikuwa siwezi hata kusema nisafishe hata hapo kanipa kaka eneo kupiga deki siwezi. Yaani nakosa pumzi, sina hata hiyo nguvu ya kuinama kufanya hizo kazi. Lakini kwa sasa hivi kila kitu nafanya, namshukuru Mungu.
Na sasa mimi nakushauri. Nakushauri tu, manake nimesikia hapo umesema daktari sikutaka ajue, nilienda tu nikamwambia Natamani urudi tena kwa sababu wana vipimo vyako, wana majibu yako, na pia ulikuwa na kliniki ya kufanya mionzi.
Mhm. Mhm.
Natamani urudi tena, uende ukapime tena, uangalie, je, ile tatizo limeisha kabisa au lipo, kwa sababu unajua saratani kuisha kabisa pia ni kamtihani, ili tujiridhishe asilimia kubwa kwamba maendeleo yako yakoje.
Mhm.
Unajua, yani unavyozungumza na mimi naona macho yanataka kulia, ni jinsi gani ambavyo ulikuwa unapata maumivu. Kwa hiyo hili unalionaje?
Ndiyo. Nitarudi kwa sababu hata daktari wangu ananifuatilia. Nimekuwa, unajua nilitoroka kemo, sijamaliza hata zile kemo 5. Nilifanya 7, takiwa nifanye kemo 12. Ukiangalia hata kwenye nani hizi karatasi zangu, mara ya kwanza niliandikiwa kemo 6, hali ikazidi kuwa mbaya, wakaniongeza zingine 6. Nilivyofanya 7 nilipata shida, nilipata kemo nani pipeline hapa ilipata infection, wakaniwekea hapa chemo port kabla sijaanza kutumia hizi supplement na nini. Ile chemo port hapo ukiniangalia na kovu kubwa sana. Ikawa nimestop pale, nikaacha kabisa kufanya kemo kama miezi 4. Nikawa natibu hichi kidonda. Kwa sababu pale baada ya kufanyiwa operation, unajua wamekata kongosho, mkia kongosho, nikawa nina sukari na pressure. Kwa nikawa nimestop. Baada ya kupata nafuu ile, nikamwomba nirudi nyumbani. Nimerudi nyumbani, sio nimekutana na hizi, naona naendelea vizuri. Ingawa naambia mimi mwenyewe najisikia kwenye mwili wangu, najisikia kwa kweli niko poa. Lakini nitarudi muda sio mrefu. Nitarudi kliniki hii Pasaka vizuri kabisa.
Naomba urudi. Na sukari yako na pressure vinaendeleaje baada ya kuendelea kutumia bidhaa zetu?
Hata sema sijija na kipimo, ungenipima hata sasa hivi.
Ilikuwa inapanda mpaka ngapi sukari?
Ilikuwaga inapaa mpaka 28, sukari kwa mpaka 28. Lakini leo nikipima hapa hata sasa hivi nimetoka kula, nikipima ikiwa juu sana, yani ikiwa juu ni 7. Lakini asubuhi nikipima ile sijala sijafanya nini, inakuwa 5.5 mwisho 6.
Na pressure?
Na situmii dawa zozote za hospitali.
Na pressure?
Pressure sina tena, nishaachana. Yani mwanzoni nilipewa kabisa na dawa, yani hata nikuletea dawa ninazo nyumbani, niliziacha. Zenyewe sijatupa. Dawa za sukari, za pressure zenyewe zipo. Sijatupa. Sema nilivyoona naendelea vizuri niliacha kila kitu, sababu nilikuwa najipima na kipimo changu kabisa, napima asubuhi, napima jioni. Sasa hivi niko normal kabisa.
Mi nasema hivi, Mungu alikuwa anataka bado uendelee kumtumikia.
Amina.
Na pia Mungu alikuwa anataka upone ili uwe ushuhuda wa wengine.
Ndio.
Na pia watu wengi sana unaoagiza kwetu wamekuwa wakija, hasa wenye pressure na sukari.
Mhm. Mm.
Tumekuwa tuna ushuhuda nyingi sana. Na sasa umekuwa moja ya watu ambao ni wafanyabiashara. Kwa sababu mimi niliona sasa kwa nini huyu awe anaagiza tu, kwa tukufundishe pia na wewe uweze kuwa ambassador, uweze kuongea na wengine wanunue kwako, upate shilingi 2000 3000, uendelee kulea watoto wako wakati unaendelea kufanya kazi.
Mm. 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 Amina.
Tarehe 17 na tarehe 18 tutakuwa na vipimo bure kwa watu ambao wana pressure, sukari, saratani, figo pale hospitali ya Gramba. Tunakuomba kama itakupendeza uwepo, uwe nasi pia.
Nitashukuru. Nafurahi sana, asante, nitakuwepo.
Karibu sana. Unawaambia nini watu ambao wamewakatia wagonjwa wao tamaa, wakiwa wanasema kama ile Pius alivyosema, tulimrudisha tulikuwa tunasubiri miujiza ya Mungu? Unawaambia nini?
Yaani wasikate tamaa. Saratani inatibika, yaani haijalishi sijui sukari, pressure, suluhisho lipo. Yaani mimi hakuna bidhaa naziamini kama hizi, zimenirudishia tabasamu langu ile. Yaani suluhisho lipo. Wasiache dawa za hospitali, of course wafanye kama wameandikiwa kufanya mionzi, wafanye chemotherapy, wafanye, lakini wasisahau, kwa sababu ukiangalia hizi product zinahuisha seli zako, zinakuongezea nguvu.
Kimo wafanye.
Yaani ni nzuri sana. Yaani usiishie tu kufanya chemo ukakaa nyumbani, kufanya mionzi ukakaa nyumbani. Tusidanganyane jamani. Yale matibabu ni makali sana. Na saratani inatibika, wafuatilie, wakutafute Flora, uko wapi Dr. Flora, wapate hizi bidhaa zitawasaidia sana.
Nakushukuru sana sana sana, nasema tena Mungu akubariki na anaendelea kukulinda kwa ajili ya familia yako, lakini na wale wote ambao umewasaidia wamepona, lakini pia wanakuombea.
Amina. Amina.
Na zaidi pia nimefurahi kwa sababu umewasisitiza waendelee kutumia dawa za hospitali, waendelee kufuatilia matibabu ya madaktari wao mpaka daktari atakapomwambia acha kutumia dawa.
Amina.
Na ndio maana nimekwambia kuna haja ya wewe kurudi hospitali, tafadhali.
Ni kweli.
Nitakubeba mimi mwenyewe kukurudisha. Thank you very much.
Asante.
Nadhani umesikia, umeona maushahidi yote, umemsikia Flavian. Namshukuru sana Pius kwa sababu ameokoa maisha ya Flavian. Nakwambia wewe ambaye hujapima na unasikia una uvimbe popote kwenye mwili wako, unasikia hali yoyote usiyoielewa kwenye mwili wako, Kimbia nenda kapime. Matibabu yapo na hizi ni nutrition ambazo zinapambana na seli zako za mwili, zinapambana na kinga yako ya mwili. Kwa hiyo unapotumia dawa zako za hospitali ukatumia na hizi nutrition, lazima kinga yako inakuwa juu sana. Usisahau tarehe 17 na tarehe 18 tutakuwa na vipimo, tutakuwa na madaktari bingwa, tutakuwa na maspecialisti pia kutoka kule zilikotoka hizi bidhaa, ambapo sio pengine ni Malaysia pale Gramba Hospitali. Tupigie tuongeze.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.